Leo hii tunaanzia kwa Bibi Zelia ambako alikuwa akimsema sana wifi yake Melissa, akimwambia kwamba hivi amezingua kinoma noma baada ya kusikika kwamba amekataa kusaini talaka ya kuachana na bwana mkubwa HAZAR. Kaka mtu naye alikuwa anamwashia moto bwana mkubwa Yusuf, washia moto mdogo wake, washia moto. Ila bibi Melissa akasema kwamba hivi haya ni maisha yangu, haya ni maamuzi yangu, sitaki kuishi kama nyinyi mnavyoishi kama panya kwenye hii basement ya chini. Tafadhali naombeni mniache niishi maisha yangu. Bibi Melissa akaambiwa tena na wifi yake kwamba tafadhali, maisha yanahitaji upendo, kujitoa na mapenzi ya kweli ndani ya maisha. Tafadhali hizo pesa za bwana mkubwa HAZAR zinapita na ujue amezitafutaje, huwezi jua watu wangapi wameumia. Bibi Melissa kusikia vile ikabidi aondoke. Ile kuondoka tu, Yusufu akamshika mkono akamwambia hivi, huwezi kuwa yule Melissa ambaye alipendwa na Jemo au Jemo alimpenda Melissa, tafadhali na kuomba badilike mdogo wangu. Akamsema maneno mengi sana, ila bibi Melissa yale maneno yalikuwa ni ya uchungu, huku machozi akimbubujika, ikabidi aondoke. Anamwambia kaka, na kuomba uniache niondoke. Akaondoka zake. Ila bibi Melissa bana hakufika mbali na akageuka anamwambia kaka, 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 nataka niishi kwa amani na upendo kama ninyi, tena nina Jemo wangu, tafadhali kaka, na kuomba unisamee. Bibi Melissa ikabidi arudi kwa kaka yake akiangua kilio, kaka, tafadhali na kuomba unisamee. Bibi Zelia, Melissa pamoja na Yusuf wakabidi wakutanishe familia iwe ya upendo sana. Hasa kwa upande wa pili, bwana mkubwa HAZAR leo amepiga simu kwa mamake waje akutane, amuombe msaada. Bwana mkubwa HAZAR AK Ferzan akana amini kabisa huyu mama ndo atamtumia kama chambo yake, lakini yule mama bana alikuwa tayari kashajipanga, kashakuja na kikosi cha bwana mkubwa Devran, Mesut, Mzee Vab pamoja na Azize. Kufika pale bana, yule mama akamwangalia Devran wake na kukumbukia kwamba hivi yeye ndiye aliyemchoma bwana mkubwa HAZAR kwa Devran na kumwambia kwamba anafahamu wapi alipo HAZAR na atamuelekeza mpaka pale afike. Kweli bana, Devran akafika mpaka pale HAZAR alipokuwepo. HAZAR akamwambia mama, kweli mama, kweli mama. Ila bibi Miss anambia mimi sio mamako. Bwana mkubwa HAZAR anataka kuchomoa bastola tu, lakini vijana wa bwana mkubwa Devran wakamdhibiti na kumtia nguvuni. Devran alitaka kumuua HAZAR baada ya kusikia maneno kutoka kwa bibie Aziza akisema kwamba hivi bwana mkubwa HAZAR alitaka kumrithi bibie Aziza baada ya kusikia kifo cha bwana mkubwa Devran. Ila Devran akamwambia mimi sasa hivi sikuui. Unakumbuka kipindi kile umepandwa na uchizi? Sasa hiyo ndio adhabu itakayokupendeza. Kumbe bana, bwana mkubwa HAZAR anapelekwa polisi. Bwana mkubwa HAZAR akaanza kumwambia mdogo wangu, mdogo wangu, sitaki nirudi kule. Anambia hutaki. Kule ndio panapo kupendeza. Mapolisi wakafika pale akamwambia hivi uko chini ya ulinzi kwa jaribio la kutaka kumuua bwana mkubwa Devran. Na kweli bana, mapolisi wakachukua mtu wao na kumpeleka gerezani. Bibi Aziza pamoja bwana mkubwa Devran akabaki pale akifanya mazungumzo, huku bibi akisema kwamba hivi sikutaka nikwambie ili niweze kudili na huyu mtu mwenyewe. Bibi akapigwa busu moja nzito na bwana mkubwa Devran.